Ujumbe kutoka kwa Baraza Kuu la Waislamu na wakilishi wa agents, Hajj agents ambao wamesajiliwa na wakaruhusiwa kuweza kushiriki katika maandalizi ya kuwasafirisha Wakenya wanaotarajia kufanya haji yao mwaka huu. Harakati ya kupanga mambo ya haji wa mwaka 2024 imeanza pale tulipomaliza haji ya mwaka huu. Serikali ya Saudia wameamua kwamba ili ipatikane mipango maksusi, mpango maalum ya kuweza kufanya uandalizi wa haji. Haji itakuwa ni haraka ambayo inaendelea mwaka mzima, kwamba haitakuwa na wakati ya kuweza kusimamisha kwamba haji imekwisha. Mwaka hii tunashukuru Mungu, Kenya tuliongezewa mahujaji kutoka 6,000 ambayo tumekuwa nao miaka zilizopita mpaka watu 10,000. Lakini kwa mkutano ambayo tumekutana na kushauriana na Hajj agents, tulikubaliana kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi yetu, tulikubaliana kwamba haitawezekana mwaka hii tukapata watu 10,000. Tukakubaliana wote kwa pamoja, tukaona kwamba kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi, ukosefu ya pesa na pia gharama ya dola ambayo imeenda juu, bila shaka ambayo italazimisha gharama ya haji iende juu, haitawezekana Wakenya wapatikane watu 10,000. Tukaamua kwamba tujaribuni tupate watu 4,500. Kwa hawa watu 4,500, taratibu ya serikali ya Saudia ni kwamba ilitarajiwa kwamba tarehe 16 Septemba tulipe 20% ya gharama ya haji. Lakini bahati mbaya tumechelewa kwa sababu ya shughuli tofauti tofauti na pia ukosefu ya pesa. Tumeomba kwamba pesa hizo iwezwe kulipa, ilipwe kufikia tarehe 17 mwezi wa 10. Na tunaomba Wakenya na wale wote ambao wahusika wanaotarajia ama wanayopanga kusafiri kwenda kwa safari ya haji, tunawaomba washirikiane na wenzetu ambao wamesajiliwa kuwa ni agents ili waweze kuhakikisha kwamba malipo kama ile imeweza kupatikana kwa wakati kama huo. Pesa inayotarajiwa asilimia 20 ni takriban dola milioni 1.6 ndio itakuwa ni kama pesa za kwanza ya kuweza kuonyesha kwamba Wakenya wako tayari kufanya haji. Agreement baina ya Kenya na Saudi itafanyika mwezi wa Januari mwaka ujao. Muhimu tujue kwamba baada ya kulipa zile asilimia 20, Wakenya pia watatarajiwa wafanye bidii zaidi kwamba pesa zote ambazo zinahitajika kwa shughuli ya haji ipatikane kufikia tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2024, kwa sababu siku hiyo ndio siku itafunguliwa visa rasmi ya haji. Na visa za haji itatolewa baina ya tarehe 1 Machi mwaka 2024 mpaka tarehe 29 Aprili mwaka huo. Na baada ya kufungwa itakuwa hakuna tena nafasi nyingine ya kufungua. Sasa taratibu ya mwaka hii ni tofauti na mwaka zilizopita ambao watu walikuwa wanatoa visa mpaka siku ya mwisho ya haji. Mwaka hii haiwezekani. Mwaka hii inafungwa mwezi moja kabla haji. Sasa sisi tunaomba Wakenya, Waislamu ambao wamepanga kusafiri kwenda haji wajipange, kwa sababu leo mambo ni tofauti, haifanyiki kama zile miaka zilizopita. Mwisho, tunaomba serikali yetu, hasa Wizara ya Ndani ambayo inasimamia wizara upande wa immigration, kwamba waanze shughuli hizo za kuwapatia hawa Wakenya Waislamu passport maalum ya kuweza kusafiri kwa wakati ambayo inatakikana, kwa sababu itakuwa ni shida kama passport pia itachelewa ya wanayotaka kusafiri kwenda kwa mambo ya haji. Tunaomba Wakenya pia ambao wako na mpango ya kusafiri kwenda haji kwamba sisi kama wahusika kwa mambo ya haji ambayo ni Baraza Kuu la Waislamu tumesajili mashirika 50. Companies ni 15, Na zile za mission ni 35. Hawa ndio wamepatiwa ruhusa ya kuweza kuchukua ama kusajili wanaotaka kusafiri kwenda kufanya kwa haji. Tunawaomba kwamba Wakenya wasikubali kuhadaiwe na watu binafsi ama mashirika ambayo hawajasajiliwa kuchukua watu haji. Maana ikifanyika vile, sisi hatuchukui responsibility yoyote, wala hatuwezi kuingilia kwa njia yoyote kutetea ama kusaidia mtu yeyote ambao ameingia mtego akalipa pesa zake kwa mashirika ambayo hazijasajiliwa. Na sisi hivi punde tutatoa list ya zile mashirika ambao wameorodheshwa, na tutatoa pia contact zao, namba zao za simu, ili kama kuna mtu yoyote ataka kuwafikia, atawafikia yoyote ambaye yeye mwenyewe anaridhika nao na anaweza kupanga mpango yao ya kusafiri kwa haji. Kazi yetu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata services ambayo wamelipia na wameweza kupata safari yao ya kwenda kufanya ibada yao kule Maka. Nafikiri kwa hayo tunashukuruni sana.